Kwa Jehova ni hekima. Kama kuna kitu ya muhimu ni maarifa. Bwana asifiwe. Ukikuwa na hekima utajielewa, utaenda mbali na utaweza kufika mahali Mungu anataka ufike. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni mambo na Ibrahimu. Kuna wakati Ibrahimu ambapo Mungu alifika mahali maishani mwake na Mungu, maishani mwa Ibrahimu na Jehova kukakuwa na test ama kukakuwa na jaribu ama kukakuwa na mtihani kiasi, na huu mtihani ukawa ndio mtihani ulikuwa mtihani wa baraka kwa Ibrahimu. Because mimi nakwambia katika ulimwengu wa roho, sikiliza hapa vizuri, nakwambiaga si tunapelekaga watoto wetu shule, si wanasoma saa hii CBC na mambo mengine kama hayo. Hata ulimwenguni wa roho, venye nasikia watoto shuleni wamesoma, at the end of the term they have an exam, cat exam, mocking exam, and at long last wanafanya the final exam. Na katika ulimwengu wa roho ni vizuri kuelewa kuna still venye kuna KCPE. KCPE in our country Kenya. Although now CBC imekuja kubadilisha mambo kiasi. Na kuna KCSE. Pia kuna mtihani mfuntu ufanye university ndio graduate na mambo ingine. The same strategy, ukikosa kujielewa katika ulimwengu wa roho, katika mwilini wa mambo unaonanga ikiendelea, pia katika ulimwengu wa roho hiyo mambo iko. Hallelujah. It is there. In God there is examinations. Katika ulimwengu wa Mungu kuna mitihani, kuna maja kujaribiwa. Na unapojaribiwa ukose kupita ile jaribu, it's a very big problem. Hallelujah. Na this is why unaona maisha ya Christians. Unasikia mtu anasema nilipokuja kwa hii kanisa nilianza kuona Mungu. Na huo mtu kichunguza alikuwa anaenda kanisa mahali kwingine. Nilipokuja nikaanza kuona Mungu. Nilipokuja baraka zikafunguka. Nilipokuja kipaji kikafunguka. Why kinafungukia hapa? Ni sababu hapa unafunzwa na unawekwa alert ya kwamba anytime there might be an examination ahead of you. If you pass it spiritually, you will go to another level spiritually. Bwana asifiwe. You will go to another level. If you fail it, you repeat whether you like it or not. And in the house of God there is so many repeaters. If you don't be careful utakuwa repeater. Si tulichekelea watu shuleni ati kimutu kimerepeat mara mbili standard 4. Hata ulimwengu wa roho ukitaka kurepeat utarepeat tu. Ikosa kuwa careful. And God will never laugh with you. Hata cheka na wewe. Hallelujah. Ni kama saa hii watu wanakufa sana, najinyonga, wengine pombe na mambo ingine inafanya watu wauane. Anatiwa kuna pale mwishoni mtu wakati wa kupumziza ule mtu, watu wote wanafika mahali wanasema ni mapenzi ya Mungu imetimia. Wewe unaweza waunga mikono kusema ni mapenzi ya Mungu? Yeah? Bwana asifiwe. Nataka kusema namna gani? Ndani ya Jehova kuna majaribu, kuna mitihani, and if you fail those examination, they cost you so much spiritually. Bwana asifiwe. Because naye Mungu hata toka nje hii maandiko ndio yakufurahishe. Hii ni mambo ya Mungu na Ibrahimu, na maandiko inasema hivi, sikiliza. Mwanzo 22 verse 1. Headline yake pale inasema utiifu wa Ibrahimu wajaribiwa. Utiifu wa Ibrahimu wajaribiwa. Kwa hivyo utiifu wako, utiifu wa kuja kanisani, utiifu wa kwenda ushirika, utiifu wa kutoa mali kwa Jehova, utiifu wako lazima ukae ukijaribiwa na Jehova. Kutii kwako hutazira ukituambia. Unajua kuna watu wanaongea kanisani wanasema ninahisi tu kuzidi kunyenyekea. Sijui kama unajua kunyenyekea is a gift. Ukizidi kuhisi kuna wakati hutahisi. Nahisi kuendelea na kazi ya Jehova. Haleluya. Maana nasema, sikiliza, utiifu wa Ibrahimu wajaribiwa. Inasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Kwa hivyo namba 1 kwa Mungu, ukitaka mzuri msikilize na Mungu. Listen here very carefully as mom, we kama mzee, we kama mwanayuthi, we kama mama ama yeyote ako katika hii shina. Namba 1 kwa Mungu ndio mpelekane. Kitu anahitaji sana sio matoleo yako, sio kumsifu sana venye tutasifu, venye ikiwezekana tutasifu, lakini ikishindikana leo.
Pia Sunday ama Tuesday ni siku. Bahati maandiko hapa inasema Ibrahimu anapojaribiwa, maana inasema kwamba Ibrahimu akamjaribu Ibrahimu akamwambia Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Number one in God, it is to be available. Your availability in God, it is what matters a lot. Wakati umeingia ndani ya nyumba ya Jehova, wakati umeokoka, wakati umesema Yesu nampenda, now from there what God requires so much in you, it is availability. Uwe mtu wa kupatikana ukihitajika. Mimi hapa, alipoulizwa Ibrahimu, alipoitwa na Jehova alisema mimi hapa, usinitafute bali I am here. Haleluya. Kwa hivyo mtu ambaye ni wa kwenda mbali na wa kubarikiwa must be always available wherever God wants him or her to be. Haleluya. Kwani nikasema wenye wako Sunday hapa wanikute kanisani ama wakuje tuongee, wenye ni washirika wa hapa na hawakuwa hapa Sunday. Kwani nikasema wakuje? Why? Because mama boy, mtu akikosa kuja kanisa Sunday, Setani sio mjinga. And I said here the other day, kuna kazi za setani duniani na kuna kazi za Jehova na kazi zetu. Kazi ya setani ni kuhakikisha ya kwamba anakutafutia makosa, anakutafutia mbinu zote za usibarikiwe na Jehova. Na nikakwambia kesho Monday hako kamutu ka setani, huyo setani. Kesho Monday, sababu kesho ni Monday, kuna ofisi inakuwaga mbinguni ya kuokota mali zote zote za makanisa zenye ni registered there. All registered church by God there spiritually. Zote kuna mkutano Monday na ingine inakuwa Wednesday. Venye naonaga tu hapa kanisa ikiwa Monday iko, pengine Wednesday iko, na kanapelekaga maripoti ya watu wote, haswa katika hili shina, ripoti lazima zipelekwe kesho. Na ni lazima utajibu ni kwa nini hukupatikana. Ibrahimu alipoitwa alipatikana mara moja. Haleluya. Uliza your neighbor, wewe ukihitajikana na Mungu unapatikanaga. Ibrahim was a rich man. He was a rich man. Alikuwa mtu wa mang'ombe na mabuzi na mtu tajiri. But wakati wote Mungu alimuhitaji alimuona. Na nilikwambia kwa hii kanisa mutatajirika because you have to be rich. Kenya tunazidi kutengenezwa economy, wenye ambao wako na Jehova na wameahidiwa utajiri watatajirika tu. But ngoja nikuahidie kitu kimoja, nikwambie, kukaa na utajiri na kukaa na Jehova ni mambo ambayo unahitaji neema kubwa sana. Mimi nimeishi na watu ambao wakiwa hawana baraka za kiduniani, they are humble in the house of God, they are available in Kenya, they are available everywhere. But the moment wameanza kuchokozwa na richness za dunia, unakuta ya kwamba zimewaiba. Kwa nini upatikani kanisani? Kwa nini upatikani ushirika? Kwa nini upatikani everywhere? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini upatikani? Na ukisikia mchungaji kama mimi nikuuliza kwa nini hupatikani? I have a reason. Bwana asifiwe. Tell your neighbor you must be available. God require your availability always. Hallelujah. I am here. Ibrahimu akamwambia, mimi niko hapa unaponihitaji. Ngoja nikwambie hapa matangazo tunataka kazi yako na secretary. Anapotangaza na kumaliza, let me tell you my friend. Anapotangaza matangazo hapa, Mungu sasa kutoka hapo anakugojeaga mahali popote ambapo unahitajika kuwa. We, Mama Eric, Tuesday hapa tukija ushirika, si kuna watu wengi wako wanahubiri. Ni mimi nahubiriki wakati wote. Ni mara ngapi umenikuta sababu nimepea Beatrice, Servant Beatrice ahubiri? Ni mara ngapi umenikuta sababu nimempea ahubiri ati mimi si yuko? Sina kaka pale chini. Why? Kwani nakaaga hapa na nia nahubiri? Kwa nini mimi niko hapa uko Thursday ukiombeana niko pale nyuma ama niko pale ama why? Because hakuna mchungaji na kondoo. Si zote mbele ya Mungu ni kondoo. Na yenye nainua hapa, wenye nainua hapa my evangelist na whoever. Don't be given a church ufikirie umekuwa ati umekuwa mrodhi.
Ama elephant. Mbele ya Mungu sisi zote ni kondoo na tuna qualify kuwa available. Hebu angalia mwambie ni kondoo tu ya Jehova. Msalimie mwambie wewe ni kondoo tu ya Jehova. Ni Kenya sisi tunafanya kama wachungaji, angalia ni kondoo lakini nimepewa kipawa ya kuongoza zingine. Nimepewa tu mafuta, wewe ongoza hizi haziwezi jiongoza, ongoza. Unapewa tu mafuta fulani. Haleluya. Na ndio naona wale wachungaji ambao wanaasi Bwana, wanaanza ukahaba na tabia mbaya, ile mafuta inapoondoka anabakia kimzee kia kawaida. Wale ni tu mafuta tu kwa kuongoza kondoo. Haleluya. Bwana asifiwe. Pigie Yesu, muulize your neighbor kuna kitu unaelewa mpaka hapo tumefika. Nauliza your neighbor, wewe unakuwaga available wapi Mungu akikuhitaji? Haleluya. Samuel nini? Bwana asifiwe. Piga Samuel makofi mazuri na mema. Haleluya. Biblia inasema, mstari wa pili inasema, akasema, sikiliza. Anajaribiwa sasa, mtihani uko juu zaidi na ni mock, ni examination ngumu sana. Anaambiwa pale mbili. Akasema, si amepatikana Ibrahimu, ameitwa, amepatikana at the right place, at the right time, na amepatikana mahali Mungu anamtaka. Maana inasema, akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakao kuambia. Bwana asifiwe. Haleluya. Maandiko inasema jaribu halikuwa lingine. Mungu akamwambia, unaona huo mtoto nimekupea juzi, umpendaye sana Isaka. I know you have one child. Kuna mtoto mmoja ambaye nimekupea pamoja na Sara, na huyu mtoto Ibrahimu ndiye nataka. I know you have goats, you have cows, you have everything you can give me, but I want the best. Mwana ũcio wendete tondũ nĩ ũmwe rĩ, ndiye nahitaji. Maandiko inasema aende akamuinue ibada, akamchinje ape Jehova. Bwana asifiwe. Na akamuteketeze. Kuna kitu kimoja nataka muelewe hapa, watu wa Mungu, hapa ndipo wengi wanapoteleaga. Hapa ndipo wengi wanapoteleaga. Uelewe, Ibrahimu akinenewa na Mungu, walikuwa pamoja na bibi, walikuwa pamoja na watu wake wa kazi, walikuwa pamoja na wanyama wake pale, but Mungu hakunenea watu wote. Alinenea tu Ibrahimu. Kamwambia Ibrahimu, akaitika, we nataka uchukue mtoto mpendaye Isaka ukaniinulie dhabihu ya kuteketeza. Na maandiko inasema Ibrahimu akasikia hiyo sauti peke yake. Ni sababu peke yake ni kusema namna gani? Unaweza kuwa kwa nyumba yako kama mimi venye tuko na mizoroge hapa. Kuna mambo Mungu huninenea na huyu ni ngumu kuyaelewa. Amwabui. Ibrahimu ananenewa, hakuna mahali nimesikia Ibrahimu alidivorce na Sara ama ati hawakuwa pamoja. They were together, but God talked to Ibrahimu, kamwambia take your only son uende ukaniinulie dhabihu. Haleluya. Mnaweza kuwa wengi lakini achaguliwe mmoja. Haleluya. Bwana asifiwe. Walikuwa wengi kwa nyumba, lakini mwenye alisikia sauti na nena ni Ibrahimu peke yake, na akasikia hapana, kuna sauti inaninenea na inaniambia nichukue mtoto nimepewa juzi na nikamuinue kama ibada. Akaitisha kitu akipendacho. Haleluya. Bwana asifiwe. Uliza your neighbor, unapenda nini duniani wewe? Muulize unapenda nini?
Unapenda nini duniani?
Eh? Nikiweka 50 hapo, 1000 hapo, niwaambie mkimbilie mkiwa pale pale kwa ile ukuta. Mwenye atafika mbele nitampea ama achukue. Utakimbilia 50 ama 1000? Kwa nini na 50 pia ni pesa? Eh? Unajua kuna watu hutaka the best from God, but to give God the best it is impossible.
Nimewaambia hivyo sababu okay, mimi kuna wakati ni Mungu amenenea niache kazi. Na nyinyi mnajua niliacha kazi ya mikono. Unajua hakunenea bibi. Sema ni. Unajua, ngoja nikwambie, na ni vizuri kuongea ukweli. Mimi wakati Mungu alinenea niache kazi ya welding, hakuna mali alinenea bibi. Na ngoja nikwambie ilikuwa kizungumkuti. Sasa ndio roho yake imeenda ikitulia kuma Dithemba ĩrĩa. Na wakati alianza kunena mimi niligundua sio kuzuri. Ni vigumu sana mtu wa Mungu ambaye ni mwaminifu mbele ya Mungu kuweka kazi alafu aende hasara. Mimi kutoka niweke welding miaka yote mimi sijaienda nyumbani nikilia sababu ya hasara. Sijaienda nyumbani nikilia sababu ya hasara. Hapana. Na Mungu alinichezea tu kaka mchezo kadogo. Mali nilikuwa na workshop, nikaendea watu wengine marafiki zangu walikuwa wameweka kazi kiasi kama ni mita 100. Nikawaambia sababu mmefungiwa nyumba yenu mali mlikuwa mnafanyia kazi, si mkuje tufanye na nyinyi ndio angalau msikuwe na njaa sijui nini. Nikawaalika kwangu kwa workshop. Tulifanya nao kazi miezi 3, lakini kando hapo nikaona kuna kanyumba wamekomboa na mimi nilikuwa nadhani kakuishi. Hii ni nyumba yangu ya kazi, nao walichukua hiyo ingine. Mimi nikidhani ni ya kazi, nilikuja finally kugundua wanataka kuweka workshop pia ya welding. Ngĩũria Ngai atĩrĩrĩ, na nĩ ũndathimĩte matharau maya mothe mauma nakũ? Hii madharau yote imetoka nini? Ai, na by the way kabla tusikilizane kulikuwa kubaya sana. Kwani mnaweka hapa na wananiambia si tunalipa hata sisi horo. Na ni kweli wanalipa. Haya, haya, katika hiyo harakati nikashindwa ifanyikeje hii Mungu na hajaninenea, na mimi najielewa kwa Mungu kabisa. Hey, usiku moja Mungu akaniita usiku akaniketisha kwa kiti. Njoroge, hii kazi ya welding nilikwambia uache kwa upole, nilikwambia uache kwa urahisi, ni kwa kukubembeleza, hutaiacha. Nikauliza nataka niache kazi, watoto wangu wakulage nini na niko na bibi na watoto. Hey, Mungu hakuongea sana. Hakuongea. Mpaka wakati akaniambia after kitu 2 weeks, tafuta pesa kiasi fulani, peleka kanisani. Na tulikuwa na harambee wakati huo. Unda kibao ya kanisa. Fanya hivi Njoroge. Fanya hii mambo yote. Ngoja nikwambie wiki tulikuwa tunapeana hiyo pesa ya harambee last year mwezi wa 11 tarehe 14. Nilikuwa naimba wimbo wiki mzima. Wimbo tunaimbaga na Kikuyu wiki mzima nilikuwa naimba. Ni maita igana na kuheo muoyo wetikira kurumirira Jesu. Nikaiba, nikaiba na huku kwa maombi, nikaiba, nikaiba. Finally nilipotoa ile pesa kanisani, ile harambee tulifanya, nilipoitoa akili za kazi zilipotea mara moja. Hata nilipojaribu kurudi nilienda hasara hujaiona. Machini zangu karibu siue watu Mlolongo. Yeni machini za welding. Unajua nilipotoka hapa nilienda tu kujiforce. Unajua sema nilienda nikaquote kazi Mlolongo. Mungu ndio muondokee, lazima akuletee hasara. Na nyinyi mnaekaga biashara unakuta ni hasara tu unaenda. Angalia muda wote ni hasara. Usikubali kwenda hasara sana. Enda kwa maombi ulize Mungu ni nini shida. Nilienda Mlolongo nikaquote quotation yote. Although sasa mimi sikuhesabu mafea yangu, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Out of 50,000, 50,000. Nakumbuka vijana wangu wa kazi nililipiza 50,000 repa ya hiyo kazi. Na ilifanywa muda mrefu. Chairman, imagine vijana wangu wenye tulikuwa tunafanya kazi nao siku hiyo, niliwapea, mimi naonaga niliwapea kitu kila mtu nilimpea 23K, 23K. Out of 50 mimi nimebaki na nini? Mijoroge hekero ndakuneire ndokire nakĩo ikombe ngũrũ ndagũrire na kũu cia plastic. Nilimleteaga vikombe, unajua ukienda mahali pageni unanunua tusahani twa plastic, tuvikombe fulani fulani, vijiko hata sijui ama ziliibiwa kwa njia ama kulia namna gani. Bwana asifiwe. Na nikakuja Kizito, sikiliza. Ikiwa na huko machini ziko pande hiyo, nikapewa kakazi kengine na hapo ukielekea 160 na hapo na mtu fulani. Dirisha mbili na mlango, dirisha strong hivyo wewe. Nikalipita 37,000. Waboi.
Nilikuwa naona hapo niko na faida ya almost 10. Nilikuwa nimelipa kila kitu, mafundi, everything na kupeleka. Angalia, angalia. Kuyuda, unajua si kuyudia kwangu. Machini zilikuwa mbali. Kuyuda mali ilikuwa inaudiwa. Nikaambia mwenyewe akanipigia simu, Njoroge mchungaji, pastor. Bwana asifiwe. Na tunaona leo ila kiana utali. Nikamwambia dirisha naudia mahali fulani, enda uzione. Akaniambia hizi dirisha sio zangu. Jehova. Sio zako, na ndio nimenunua chuma za bei kali. Unajua ilinibidi hiyo kazi ndio iishe. Nilienda kwa bibi yangu. Angalia 37K hazikumaliza kazi, ilibidi niendee zingine za kwangu. Niliitisha huyu 3,000, nilikuwa nimempea 4,000 ndio nimalize kazi ya wenye. Kauliza Mungu, hii hasara ni mpaka lini? Hii hasara ni mpaka Mungu akaniambia tutapelekana na wewe venye unataka. Tutapelekana na wewe venye unataka. Hadi dakika ya mwisho. Nikachukua safari nikaenda Meru. Nilipoenda Meru kwenye mashini zilikuwa si amani, zililetwa na mwenye mrorogo zilipomaliza kazi. Na ujue mrorogo Thursday fulani nikiwa kanisani, sababu sio mapenzi ya Mungu, sio mrorogo. Moja ikaanguka na ngazi. Unaona hizi ngazi zinakaa kwa ghorofa za kuzuia watoto waanguke na watu. Ikaanguka na moja na ikakuwa karibu kuua fundi. Nikapigiwa simu, halo? Unajua machini moja imeanguka na ngazi karibu wewe mtu. Nikauliza Mungu nikiwa kanisani hapa tu kwa barabara juu nilipigia simu. Mtu nikaambiwa venye kumeenda ilikuwa karibu kuona. Nikauliza Mungu, aki unaweza uona na machini yangu? Njoroge. Njoroge. Ati kama naweza uona. Mimi lazima unisikilize. Zilipoletwa ilipomaliza kazi nikaambia Mungu ngoja imalize kazi kule. Finally nitaiendea. Na sikuiendea, ililetwa mpaka kwa huyu mtu. Waziai. Unajua kwenye ilikuja ikaletwa pia huko kazi haiko imeisha. Kuna nyumba fulani floor mzima haikuwa na milango na dirisha. Si tukaenda tukajadiliana na yeye mwenye hiyo kazi venye itafanya, venye hiyo kazi itafanywa na hizi machini zangu, sijui nini. Kufika kwa nyumba amani sikuwa nayo. Mungu akaniambia hizo machini nyumbani hara. Na zilipotosea mahali niliziweka, Mungu hapo hapo akaniambia machini zangu zimefika mahali nilikuwa nataka. Nikapata ama hiyo sauti yote kuuliza Mizoro, kuna kitu Mungu amekunenea wewe? Wewe na kauti ule waigua ka wewe no kunjira ndũngĩhota kubalance maũndũ. Nataka kusema namna gani? Kuna sauti zingine ni zako na Jehova, na unapokosa kutii ni wewe na shida zako. Haleluya. Uliza your neighbor, kuna kitu amenenewa huu mwaka. Morie kae undu wa eni. Bwana asifiwe. Na imagine we hizo machini zote tatu, Mungu akaniambia hawa vijana nilikuwa nataka ubariki haitawezekana. Kuna watu nilikuwa nataka kuachia workshop. Mungu akakosa kupita mtihani. Kuna vijana fulani nilikuwa nawapenda sana. They did not pass the exam. Hallelujah. Nikaambiwa na Mungu, si ni machini tatu uko nazo, machini moja peana. Nikauliza Mungu, sasa nipee nani? Kaniambia nitakwambia utapea nani. Kaambia Mizoroge, Mungu ameshanenea nipee nani, na nilifanya hivyo kabla hiyo, hata hiyo harambee hiyo Saturday nadhani, si ndio? Nikaita hiyo mzee kamwambia kuja nyumbani, na tulisumbuanaga. Nilipokuja nikamwambia chukua hii machini moja, nimekubariki nayo, ndio workshop hiyo isinikaribie tena. Bwana asifiwe. Nikabarikiana na machini moja ya weldi, na mwenye nilipea alilia sana, alilia, alilia. Mungu nilikuwa nje nikimsindikiza, Mungu akaniambia kwamba wengine ulikuwa unataka kupea hawangelia, nilikuwa nataka mwenye anatalia na ni mzee. Uliza hiyo neighbor, wewe ulilia mwisho lini? Wewe ulipewa kitu na Jehova ukalia mwisho lini? Wengine hapa wanapeagwa na mtu analipiwa gari, hata kusema asante hawawezi. Kutoka Githurai hadi Mwihoko si amelipa tu 30 bob, 30 bob ni zile nikisema asante nini? Haleluya! Uliza your neighbor, kuna kitu Mungu amemnenea na huu mwaka. Hiyo ulinenewa ulifanya. Ndio sababu ikaanza nikasema wale watu wanasemaga Mungu ameongeleza. Hiyo tabia koma, koma nayo. Wacha kuzile ukiongea. Mungu anakuongelesha alafu uache tu ukicheka. Huku tu kizito ukienda ukitembea ukicheka.
Mungu akuongeleze. Juzi ananiongeleza niambie nipe hurubaro. Na hii masikio ndio wengi ambao katika ulimwengu wa roho haijafunguka. Watu wengine hii masikio ya roho kama haitafunguka maishani mwako utangojea Mungu sana. Ibrahim aliambiwa take your only son, uende naye ukanitolee ibada. Haleluya. Bwana asifiwe. Hau mutiranyenda tondu ringi wi mwaria urehe mbia kanitha ĩ ngiri ta 40 na ndĩrona andũ marĩire gũkũ marehe ngiri 40 ũngĩ 80. Hiyo sauti yote sijui ya mauti. Haleluya. Do you think God can give you money just to give you money? Watu wa Jehova, unafikiri wakati wote kuna wakati Mungu atakuraukia tu akupee pesa sababu anapeanaga? Eh? Ama akupee nguo sababu anapeanaga nguo? You must be available and you must listen well to his voice. If you fail to listen to God's voice, you will not succeed in this life. Even in ministry, you will not be able. Mimi nimeishi na kameza kwa nyumba yangu, kameza tukiwa na mizoroge, kameza nilikauda kasima. Angalia, nilikuwa tu nikagu tu na sina mengine. Imagine kanisa Mutomo ikifunguka, Mungu akaniambia nunua top, meza iko kwa nyumba. Ile meza iko Mutomo ni ya chuma, chini ni chuma. Watapata ingine tu wakiendelea. Kule, uliza your neighbor, Mungu ameikunenea nini kama ulifanya venye ulinenewa? Mungu nibariki kama Ibrahimu, ulifanya ene. Hey, hatakuja. Listen to God's voice. The voice of God is the one which will work for you. Ai ai. Akaambiwa sikiliza. Ya kuteketezwa huko mlima moja wapo nitakao kuambia. This is another trap again. Mlima ni makanisa. Ibrahimu hatumwi kanisa yote yenye anafikiria, anaambiwa hii ibada utaenda kwa ule mlima nitakao kuambia. And many people ama watu wengi ile shida wako nayo ni kutofika kwa ile madhabahu Mungu anahitaji wawe ndani yake. Nowadays wenye wachai wako na waganga na madevil worshiper, without having a strong altar backing you in life, you go nowhere. Anaambiwa uende mpaka kwa ule mlima nitakao kuambia. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mlima ni makanisa. Kanisa ni lazima uende ile kanisa Mungu amekunenea uende. Na hizo kanisa zenye Mungu anataka ukue, ukifika pale ndani, afuta kuzurura sana na kwenda makanisa mingi. Unapofika kwa ile kanisa Mungu anataka uwe ndani, roho inakuwa na utuli. Alafu wewe mwenyewe unaanza maombi yako pole pole kuijua zaidi. Usisome kanisa yenye hujui zaidi. Usisome kanisa yenye hujui zaidi. Usitambue mchungaji sababu ya kukemea mapepo, sababu ya kuhubiri kama malaika. Mchungaji mjue kwa matendo. Haleluya. Kanisa ijulikane kwa matendo. Mlima uwe msafi na uwe mtakatifu. Takatifu. Haswa hapa mbele unaona hapa lazima madhabahu iwe safi. Akaambiwa utaenda kwa ule mlima nitakao. Ndio ajue mlima atakaoenda ni maandiko inasema hivi. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye. Sikiliza hapa vizuri. Ibrahimu aliondoka alfajiri na mapema. Kwa hivyo mtu ambaye ana qualify kufurahisha Mungu miaka yote must be waking early. Waking up early in the morning. Nauliza your neighbor, wewe unaamkaka saa ngapi? Hata leo uliza your neighbor, leo uliamka saa, na usikudanganye, uliamka saa ngapi? Sababu ni ufike kanisani saa 5, si inabidi uliamka saa 2 na ukavua nguo kadhaa. Na ndio watu wengi kubarikiwa na nguo mpya ni ngumu. Uvue nguo Sunday alafu ubarikiwe na Mungu na maguo, utaishi na maguo yenye hata ikipigwa pasi haikai nguo. Unavua nguo Sunday early in the morning, na wengine wanakutanaga na hurubaro asubuhi Sunday. They are going for water. It is as if weekdays walikuwa sijui where.
Ibrahimu alipojua anaenda kufurahisha Mungu, aliamka asubuhi na mapema. Uliza your neighbor, sababu hii ni swali lazima ujiulize, na usipokuwa makini nalo utaishi na shida. Unaamkaga saa? Uliza your neighbor tena hapo nje, wewe unaamkaga saa ngapi?
Unaamkaga saa ngapi?
Msalimie wewe, muulize unaamkaga saa ngapi wewe?
Unaamkaga saa ngapi?
Na unapoamka sauti inakwambia ufanye nini? Ibrahimu sauti inamwambia enda ukatoe mwana wako wa pekee. Na hii masikio ya roho isipofunguka. We, unajua kuna watu masikio yao ya roho bado haijaifunguka, wao kwa Mungu, lakini masikio ya roho imefungikana. Imagine masikio yako ya kiroho haiwezi sikia sauti inakwambia kesho ni Sunday. Haikuambii, haikunenei. Angalia, haikuambii piga viatu rangi kesho ni Sunday, kesho ni Wednesday, kesho ni huduma. Masikio ya roho lazima iwe on. Unajua jamani, wakati masikio kuna vitu vinamea kwa masikio zinaitwa jiga, unazijua? Jiga ziko matu-inĩ ma mwĩrĩ. Unajua pia kuna jiga za kiroho. Wewe hujui?
Unajua?
Gai. Wewe unajua kuna mtu anakosa kuja kanisani, ukimuuliza kwa nini hakuja anasema sikuwa nakumbuka leo ni Sunday. Nini yako nayo?